Mapema leo hii kampuni ya Global Education Link imeendesha semina elekezi kwa wanafunzi wanaotarajia kwenda kusoma nje ya nchi. Semina hiyo imefanyika katika makao makuu ya ofisi za Global Education Link ambayo imehudhuriwa na mamia ya wanafunzi, wazazi na wadau wa elimu kutoka maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza katika semina hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amesema wameona kuna umuhimu mkubwa wa kufanya semina hiyo kwa lengo la kufundisha mambo mbalimbali kabla ya safari, mchakato wa safari na maisha baada ya kuingia chuoni, sambamba na kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza.
Mambo 10 ambayo ni ya msingi tunayoyafanya. Kwanza ni career counseling and guidance. Hatuamini mwanafunzi kwenda nje ya nchi kama hana uelewa wa kutosha. Ni lazima tuwe tuna uelewa wa kutosha. Kwa hiyo tunafanya career counseling and guidance. Hili la kwanza. Lakini la pili, tunamfanyia mwanafunzi admission. Hii ni kazi ya Global. Natamani kupata chuo cha nje. Ni jukumu langu kukupa chuo cha nje. La tatu ni kukusaidia na kukuhakikishia swala la accreditation board mbalimbali, ithibati ya kule unakokwenda kunatambulika, lakini na wewe unachokwenda kukisoma wewe pia umequalify. Global Education Link, jambo la nne ni kuhakikisha wanafunzi wanapata visa ili kutimiza malengo ya kule wanakotaka kwenda kusoma. Jambo la tano ni pre-departure info. Ni jukumu la Global kuhakikisha kabla mwanafunzi hajaondoka kwenda nje amekuwa trained. Amekuwa trained. Culture za wenzetu ni tofauti, maisha ya wenzetu ni tofauti, hali ya hewa ya wenzetu ni tofauti, ufundishaji wa wenzetu ni tofauti, kula wakati mwingine hata vyakula vya wenzetu ni tofauti.
Miongoni mwa maswali aliyojibu akizungumza na vyombo vya habari ni pamoja na kwa nini kumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi wanaokwenda kusoma nje ya nchi.
Moja ya sababu ambazo mimi nakutana nazo, kwanza ni uhakika wa upatikanaji wa nafasi ya chuo kikuu kwenye aina ya kozi mwanafunzi anayotaka kuisoma. Ushindani wa masomo ya sayansi katika vyuo vikuu vya ndani umekuwa ni mkubwa na idadi kubwa ya wanafunzi kufaulu imeongezeka. Kwa hiyo inakuwa ni pongezi kubwa kwa serikali kwa sababu wanafunzi wengi wanaomaliza kidato cha sita wanakuwa wanafaulu. Lakini sasa kwa masomo kwa mfano ya medicine, udaktari, wanafunzi wengi sana wanaenda nje. Masomo kama ya dentistry, masomo kama ya pharmacy, lakini pia engineering. Haya ni masomo ambayo wanafunzi kupatikana kwa nafasi zake kwenye vyuo vikuu vya ndani, competition imekuwa ni kubwa, kwa hiyo cut off point ni kubwa. Kwa hiyo wanafunzi wengi sasa wanaotaka kutimiza ndoto zao, maana yake ndio wakati wanaotumia kuhakikisha wanapata nafasi za nje.
Benki ya CRDB ni miongoni mwa wadau waliohudhuria semina hiyo, nao kupitia huduma yao ya Tanzanite Account wameeleza faida ambazo wanafunzi wa Kitanzania wanaweza kuzipata kwa kutumia akaunti hiyo wakiwa masomoni nje ya nchi.
Tuna kitu kinaitwa cover assurance. We understand kwamba mtu anaweza kwenda nje ya nchi na akapata matatizo. We don't pray for this, lakini kuna watu wanafariki. Kwa hiyo kama CRDB Bank being the leading bank and the number one bank, tumeintroduce kitu kinaitwa life insurance ambayo ni cover assurance. Mtu kwa mfano amefariki, basi CRDB itagharamia gharama za usafirishaji wa maiti ile kuileta Tanzania kwa gharama za milioni 15, na pia mzazi au mlezi au spouse wa huyo mtu atapata kushikwa mkono kwa shilingi milioni 5. So about 20 million CRDB itatoa kwa ajili ya mteja yoyote mwenye akaunti ya Tanzanite.
Wazazi na wanafunzi waliohudhuria semina hiyo walipata fursa ya kutoa maoni yao juu ya mambo mbalimbali waliojifunza kupitia semina hiyo.
Kwanza kabisa ni kupata exposure, different experience from my country and other country. Lakini pia tunajua kwamba India ni nchi moja ambayo kwenye mambo ya medical issues wako vizuri, wanatumia teknolojia ya kisasa, wame advanced in medical equipment. Kwa hiyo nafikiri nikienda kusoma huko nita gain more knowledge and new skills kuhusiana na profession yangu naenda kusoma. Vitu vingi tumejifunza actually, Kuna vitu nilikuwa sivifahamu, lakini kupitia hii conference, I mean I can say it's training, imetufundisha vitu vingi sana. Kwa mfano experience ya kutaka kuishi huko, kwamba unaishije, inabidi kwanza uangalie nchi ambayo wewe unaona kama una matatizo kiafya, una share na administrator wako aweze kusaidia kutafuta chuo ambacho unaona kiko kwako comfortable and friendly. Actually kuchagua Global Link Education kwetu it's advantage kuliko kufanya vitu personal, yani individual. Lakini kupitia Global Link ni nzuri, imetufanya tu explore, imetufanya tupate new idea, imetufanya tuwe comfortable. Ndio naenda mbali kusoma, lakini na sehemu ambayo naweza kukimbilia for just in case of anything.
Global Link wao wameweza kutuhakikishia usalama wetu sisi kama wahitimu, sisi kama wanafunzi, kutokana na kuwa watakuwa sambamba na sisi kuanzia kwenye safari yetu, kuanzia kwenye elimu yetu, maisha yetu yatakavyokuwa nchi za nje, watajaribu kuzingatia mambo ambayo yataweza kusababisha au kuhatarisha maisha yetu na kututumiza ndoto zetu. Mimi kama Mtanzania, faida yangu kule Cyprus, ya kwanza nitaeneza lugha yangu ya pendwa ya Tanzania, kwa sababu na uhakika ni kwa asilimia chache sana lugha hii inaweza ikaenezwa. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania nikiwa nchini kule naweza nikajaribu kuwa influence baadhi ya watu kutumia lugha yangu. Pia kutokana na kuna tamaduni ambazo mimi kama Mtanzania ninazo au nimepandikizwa nazo. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania kama nikienda kule nchini Cyprus nitajaribu kuwa influence baadhi ya wanafunzi na pia hata walimu au watu ambao watakuwa wamenizunguka ili ku influence culture yangu.
Kwanza kabisa tumejifunza mambo mengi, mambo mengi sana. Imekuwa ni maandalizi makubwa kwa sababu kama wazazi tumekuwa tuna maswali mengi na wasiwasi mwingi kwa namna gani watoto wetu wanaweza kwenda kusoma nje kwa utaratibu upi, lakini katika hizi semina ambazo Global Link wanafanya na leo ambayo nimeshuhudia binafsi kama mzazi, hakika nimeona ni utaratibu mzuri ambao unamuondolea wazazi hofu kabisa, hakuna mashaka. Kwa hiyo watoto wetu wataenda nje salama kabisa, wakipata accompaniment nzuri kabisa ya taasisi yenyewe, nadhani haina shida. Na kwa mimi niseme tu kwamba kusoma nje si kwamba labda mzazi anakuwa ni tajiri au labda unawaza labda kunaweza kuna vita kuna nini. Hapana. Hili ni swala tu la kuweza kujaribu kuona watoto wetu hawa wanaokuwa kwa kizazi hichi waweze kupata mtizamo mpya, ile kuchange mindset, hata kuwajengea hata uwezo wa kujiamini zaidi kwa kile ambacho tunajua wanaenda kukipata kule nje wakichanganyikana na mataifa mengine. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, mimi na imani kabisa wakirudi nyumbani tutakuwa tuna product ambayo kwa kweli italeta hata ushindani ndani ya nchi yetu pia, hata na wengine kuweza kuiga kusema basi hata sisi tupeleke watoto wetu nje. Kwa hiyo mimi niwatoa hofu hata wazazi wenzangu wengine ambao wana nia kupeleka watoto wao nje. Hii ni fursa pekee na ni muhimu sana, wasiogope, kwa sababu kikubwa mnapata taarifa sahihi kwa wakati sahihi na mtoto wako anaenda kusoma shule gani. Sio tu wakisafiri, lakini bali hata wakiwa pale chuoni wanahakikisha muda wote wanawasimamia katika ngazi tofauti mpaka wanamaliza masomo yao. Kwa mimi ni mtoto wa pili anakwenda nje kusoma na anaenda India kusoma chuo kikuu cha Sharda University, anaenda kusoma masuala ya sheria upande wa BBA, Bachelor of Business Administration. Kwa hiyo throughout my experience nimeona kabisa matunda dhahiri kabisa ya vyuo vya nje na wala sijutii kama mzazi.
Kwa muda wa zaidi ya miaka 10 sasa, kampuni ya Global Education Link imekuwa ikiwawezesha wanafunzi kwenda nje ya nchi kusoma elimu ya juu ikiwa na zaidi ya vyuo 300 inavyofanya navyo kazi.